Na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya ambao huletwa kwako na daktari wenu Erasto Lazaro kutoka Erastobe Food Product. Ndugu mtazamaji, mnakaribishwa nyote Erastobe Food Product mjipatie lishe za aina mbalimbali kwa afya zenu, kuimarisha afya zenu, maziwa ya soya, mwani, St. John Wort na dawa zingine nyingi ambazo huimarisha afya ya mtu na kukuacha ukiwa salama kabisa. Na kwa siku ya leo ndugu mtazamaji, nataka niwaelekeze mbinu au njia za kuepukana na ugonjwa wa kipindupindu, yani kolera, ugonjwa ambao ni hatari sana katika jamii yetu. Lakini mwishoni pia nitaelekeza na dawa zipi uweze kutumia au mimea gani uweze kutumia haraka haraka pindi unapoona hizo dalili na unapopatwa na tatizo hilo wakati unakimbilia hospitalini. Ugonjwa wa kipindupindu ni ugonjwa ambayo husababishwa na bakteria, yani germs, ambao wanajulikana kama Vibrio cholerae, ambao hushambulia mfumo wa mmeng'enyo wa chakula kwa kasi kubwa. Na mara nyingi ugonjwa huu husambazwa kwa njia ya maji pamoja na vyakula ambavyo vimeshaingiliwa au vimeshaharibiwa. Umeona? Kwa hiyo unakuta kwamba kwa mgonjwa ambaye tayari ameshapata tatizo hili, mara nyingi kuna dalili ambazo anazipata haraka haraka, kwa sababu hawa wadudu wanashambulia kwa kasi sana. Mfano, mgonjwa anaweza kahisi maumivu makali ya kichwa, unaona, lakini pia kutapika, kichefuchefu, kuhisi kiu kupitiliza na kutotulia sehemu moja, umeona. Lakini pia anaweza akapata muharo ambayo inakuwa na rangi ya kijivu au kahawia, anakuwa na harisha mara kwa mara pamoja na kutapika. Kwa hivyo hebu tuangalie hizi hatua ambazo tunaweza tukazifuata ili kuweza kuepukana na ugonjwa wa kipindupindu. Na hatua ya kwanza ni usafi wa maji. Maji ni sehemu ya maisha ya binadamu. Hivyo basi inatakiwa maji yawe safi na salama. Haitoshi tu kuwa salama, lakini pia yawe safi. Kimaana kwamba haya maji itakiwa yachemshwe, yani yapikwe, lakini pia yachujwe, unaona, na yatunzwe sehemu nzuri. Na pia unaweza ukatumia vidonge maalum ambavyo vinauzwa ili kuweka maji kuwa safi kabisa na salama. Pia inatakiwa utumie maji safi na salama kwa kunywa na kupikia na kuoshea vyombo vyako vyote vya nyumbani. Hakikisha kwamba maji unayotumia ni safi na salama ili tuweze kuepukana na ugonjwa wa kipindupindu. Lakini hatua namba 2 ni usafi wa chakula. Chakula safi ni muhimu sana katika kuepukana na ugonjwa huu. Inatakiwa chakula kipikwe kiive, lakini tu baada ya chakula hicho kupikwa au kuiva kiliwe kikiwa bado cha moto. Lakini pia hakikisha unaosha vizuri matunda yako ya kula kwa kutumia maji safi na salama, tena kwa kutumia maji ya moto, au mboga zako za majani au mboga aina yote ile, basi hakikisha unatumia maji ya moto kuoshea hivyo vitu ili uweze kuwa na uhakika wa usalama wa chakula chako. Lakini hatua namba 3 ni usafi wa kibinafsi. Yaani wewe mwenyewe inatakiwa uwe msafi, kimaana kwamba inatakiwa uwe unanawa mkono mara kwa mara pale unapotoka chooni, lakini pia kabla ya kuandaa chakula chako hakikisha unanawa mkono kwa maji safi na salama, maji yanayotiririka pamoja na sabuni. Hii itakusaidia sana kuondoa bakteria au maambukizi fulani fulani katika mazingira yako, na utaweza kuepukana na ugonjwa huu kwa kiasi kikubwa. Lakini pia nitakuwa utumie choo vizuri, shimo la choo itumike kwa kinyesi, kimaana kwamba kinyesi kiondolewe nje, hata kama ni cha mtoto basi kitumbukizwe katika shimo la choo, na utumie choo vizuri. Na usafi wa choo ni muhimu zaidi. Tumia sabuni safi kusafisha choo chako safi kabisa. Hii itakusaidia kuepukana na ugonjwa huu, kwani nzi wale wanaoeneza ugonjwa huu hawawezi wakapata nafasi ya kubeba bakteria kueneza sehemu mbalimbali. Na hatua namba 4 ni pamoja na usafi wa mazingira. Unapokaa au mahali tunapoishi inatakiwa yawe salama kwa ajili ya afya zetu, kwa sababu takataka zinapozagaa karibu na nyumba hii inaweza ikapelekea au ikaeneza ugonjwa huu kwa kiasi kikubwa, kwa sababu bakteria watazaliwa kwa kiasi kikubwa. Lakini pia tujaribu kuweka takataka mbali na vyanzo vya maji, kwa sababu vyanzo vya maji inaweza ikaeneza uchafu zaidi na bakteria. Huu ugonjwa inategemea sana uchafu ili uweze kuenea kwa kasi. Kwa hivyo mazingira ya usafi ikidumishwa vizuri, tunaweza tukaepukana na ugonjwa wa kipindupindu. Lakini hatua namba 5 ni pamoja na kuepukana na mkusanyiko wa watu wengi, crowd of people. Haitakiwi tukae au tuchangamane na watu muda wote, hasa maeneo yale ambayo maambukizi yameenea kwa kiasi kikubwa. Inahitajika tuweze kukaa mbali, tuweze kujitenga kidogo, tusikae kwenye magrupu ya watu mara kwa mara. Hii inaweza isiwe salama Kwa afya zetu, kwa sababu ugonjwa huu inaenea sana palipo na watu wengi. Lakini hatua ya sita na ambayo ni muhimu sana ni pamoja na kutoa elimu kwa jamii. Wewe kama wewe mtazamaji, pamoja na masisha majirani zako na ndugu yako, rafiki yako, mtu yote uliye karibu naye, mwambie kuhusiana na madhara ambayo yanaweza yakatokana na ugonjwa wa kipindupindu, na mwambie achukue hatua, na kwa kufanya hivi sote kwa pamoja tutaepukana na ugonjwa wa kipindupindu. Hivyo basi elimu inahitajika kwa jamii kwa kiasi kikubwa, kila mmoja awe mwalimu wa mwenzie. Na hatua namba 7 na ya mwisho kwa siku ya leo ni pamoja na kupata chanjo. Unaweza ukapata chanjo hasa kama ni wewe ni mtu ambaye unakaa kwenye mazingira ambayo kuna maambukizi na pia unasafiri safiri, ama unataka ujiprotect, ujilinde vizuri zaidi, au uhakikishe unakula vyakula ambavyo vinaweza vikakusaidia kuweka kinga zako kuwa imara zaidi. Na hebu sasa, ndugu mtazamaji, tuweze kuangalia mimea zipi zinaweza zikatumika, utumie vitu gani kwa haraka haraka wakati unaelekea hospitalini au unakimbilia hospitalini. Kwanza kabisa nitakuwa utafuta majani ya mchaichai kama kilo 1, alafu uchemshe kwenye maji lita 3. Na wakati unachemsha funika vizuri, ufunike mpaka maji yabakie lita 2, na baada ya hapo yakiwa bado ya moto moto, alafu unywe glasi 2 kwa pamoja. Na kila baada ya masaa 2 kunywa glasi 1, kila baada ya masaa 2 kunywa glasi 1 mpaka pale utakapopata nafuu au mgonjwa atakapopata nafuu mzuri. Na tiba namba 2 ni pamoja na magome ya mwarobaini, mti wa mwarobaini. Ya mti wa mwarobaini ni nzuri sana. Unachukua yale magome yake alafu unachemsha vizuri. Ya unaweza ukakadiria na maji ukakadiria. Baada ya kuchemsha alafu unaipua, unachuja, unapata glasi 1 kutwa mara 2, na kile ikiisha tena andaa tena mpaka pale utakapopata matokeo mazuri. Ya na kwa siku ya leo ndugu mtazamaji, sina la ziada. Nilikuwa naelekeza njia nzuri za kuepukana na ugonjwa wa kipindupindu yani kolera, na vitu gani utumie ili uweze kukaa vizuri pindi unapohisi dalili au unapopata tatizo hilo. Usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Ya na ndugu mtazamaji, kama utakuwa na swali basi usisahau kucomment hapo na kuuliza ili tuweze kufahamishana vizuri zaidi. Asanteni na tukutane wakati mwingine.